Mtangazaji CastoDickson ambaye alikuwa akifanya kazi kwenye kituo cha Clouds kupitia Clouds TV ametangaza kuacha kazi rasmi. Sasa ameiweka hii kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuandika, basi bana, ndo hivyo, kuanzia leo mimi CastoDickson sio mtangazaji wa Clouds TV, hivyo naomba biashara yoyote inayohusisha jina langu ipuuzwe. Sasa hivi mimi ni mfanyabiashara huru na milango iko wazi, nawaomba mniunge mkono nitakakoelekea, asanteni. Sasa anasema kwamba kwa sasa sio mtangazaji tena wa Clouds TV. Unafahamu amekuwa akitangaza kipindi cha Siz Kitaa kwa muda mrefu sana, na wengi naweza kusema wamemfahamu kupitia show hii kubwa kabisa ambayo ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa, yeye akiwa kama mtangazaji. Sasa anasema kwamba kwa sasa yeye ni mfanyabiashara na milango iko wazi. Hapa nadhani anamaanisha kwamba usishangae kumuona kwenye kituo chochote kile ama kituo kingine, na ndio maana hapa chini amemalizia kwa kusema kwamba anaomba pia muendelee kumsapoti hata kwenye safari yake nyingine ama huko anakoelekea. So you never know, ukashangaa siku nyingine ama siku yoyote anasikika ama kuonekana kwenye kituo kingine tofauti na Clouds. Ndio maana ameweka kwamba hapa milango iko wazi na anaomba watu wamsapoti huko kwingine ambako ataelekea. So ndo hivyo, ingawa hajaweka wazi sababu za kwa nini pengine ameacha kazi Clouds. Unaelewa tena, kuna muda watu wanataka kutafuta challenge mpya, maybe inawezekana ikawa ni sababu ama vitu vingine kama hivyo ambavyo huwa vinapelekea watu kuhama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine. Kwa hiyo kuanzia sasa CastoDickson sio mtangazaji wa Clouds. Nimeona wengi wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. Kwa mfano huyu anamtania anasema haya, cha kipindi cha mapishi. Anyway, sijui anataka anzishe kipindi cha mapishi. Mwingine anaitwa jirani amemwandikia kila laheri mwananchi, tuko pamoja na wewe. Ochu Trend ameandika Komando Kipenzi. Ima Lazaro ameandika kama nakuona usafini bro. Bin Business ameandika mzee mwenzangu upo. Ama Deila we nenda bana, asante kwa mchango wako. Ansberta Prina ameandika kwani nini mbaya mpaka utuumize mashabiki zako? Beni ameandika kwani hao Clouds TV wenyewe wanasemaje? Ramadhani za chini chini usafini. Sofia ameandika kwani ulikuwa unatangaza kipindi gani vile? Nadhani anatania huyu, uweze ukasema ulikuwa hujui show ambayo anatangaza CastoDickson. Kibonge anasema kumekucha wanazengo Clouds TV, Clouds FM kunani. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya comments ambazo so far watu wameweka kwenye hii post yake baada ya yeye mwenyewe kutangaza kuwa sio mtangazaji tena wa kituo cha Clouds ambapo tumemfahamu kupitia show ya Siz Kitaa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.